Kamati za usalama eneo la Marakwet sawa na Pokot zimepewa makataa ya siku 7 ya kufanya msako wa kurejesha mifugo ambao waliibwa na wavamizi juma lililopita, huku wakazi ambao walitoroka makwao kwa hofu ya usalama wao wakiombwa kurejea makwao. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi kuhusu mkutano ambao ulifanyika kuziba nyufa za vita vya mara kwa mara katika bonde la Kerio.
Mandhari haya yanaonyesha kuwa elimu iliwakimbia watoto wa shule hizi katika mabonde ya Kerio. Nafasi hiyo sasa imechukuliwa na utulivu usiokuwa na tija. Shule zimesalia mahame mpakani, kisa na maana wanafunzi wamekimbilia maeneo salama.
Kwanza kuna mlio wa risasi ililia hapa chini ya barabara, na unajua hapa vile ilivyo mlima, sauti ilikuwa inasikika hapa sana kwa wingi, na hata vijana walibabaika kwa jumla.
Shida ya mashule yetu, shule ya Stona imefungwa, shule ya Kabushen imefungwa, shule ya Taraki imefungwa, shule ya Kale imefungwa kwa sababu ya insecurity. So tunataka kuuliza security waingie kuanzia leo jioni so that watoto wetu waingie hapo kesho.
Hapa hawa ni vijana wanakuja.
So hapa ndio baraza.
Na viongozi wa maeneo yaliyoathirika walikuwa na kikao cha kutatua kitendawili cha tafrani hii mabondeni. Kuna shakashaka kuhusu amani na uchumi katika kaunti jirani za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo.
Polisi wasingojee sisi tuongeleshe watu kwanza, tutaongelesha. But meanwhile police wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha wameshika mtu wamepeleka kotini. If we don't do that, hii kitu inatoka hapa inaenda Chesegon, inarudi Tot, inaenda Tiaty, inaenda namna hiyo mpaka Chesongoch, and we are not going to move forward.
Mhalifu akionekana na nyinyi mmeambiwa kama polisi na DC, weke ndani na mkataze bond, wacha kae huko jela, wacha mambo hii ya bond, kwa sababu mhalifu akitolewa apelekwe kotini ama apelekwe kule jela, alafu arudi nyumbani, watu wanaogopa kusema yeye kesho anakuwa kama hero.
Wapokot sio wezi, Baringo sio wezi, ni wajambazi tu wale ya kawaida kama wale wako Nairobi na wako matauni.
Wazee pia walionyesha dira yao ya jinsi ya kukabiliana na vuta ni kuvute inayoelekea kujikita katika koo.
Inawezekana hata kama ni jeshi wache wakuje hapa, eh? Waleta hata mazoezi yao wafanyiange hapa, hata wakati kuna amani wakae hapo wakifanya mazoezi, eh? Na saa hii unasikia vijana siku hizi hata hawaiti ni kuiba ng'ombe, wanaita betting kama ile ya Sport Pesa na hiyo ingine, eh? Wakishaiba wanapigia wale wengine wanakuwa leo tumeangukia jackpot, eh? Sasa jackpot na mtu amepoteza ng'ombe yake.
Wameshikilia kwamba uvamizi ulioshuhudiwa katika eneo hilo umetekelezwa na majambazi wanaomiliki silaha haramu kinyume cha ilivyodaiwa, kwani mashambulizi ya ulipizaji kisasi baina ya jamii za Pokot na Marakwet. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Elgeyo Marakwet.